Nisikilize basi mke wangu. Bwana. Tulia basi, tulia, subiri. Subiri. Subiri, subiri. Subiri. Subiri basi. Subiri, subiri, hebu subiri, hebu subiri.
Brother vipi?
Sawa, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Safi. Mbona hivyo shemeji?
La, bwana usionyeshe shemeji yako matatizo yake yale.
Ah, eh.
Sasa nataka nipeke pale kwenye maombi, sawa? Hebu nisaidie kumshika nimfunge kamba maana ananichanganya. Hebu mshike, mshike.
Ah, shemeji, tulia, shemeji basi tulia, shemeji.
Mshike kwa nguvu.
Sasa. Sasa. Shemeji kakimbia.
Ha?
Shemeji kakimbia.
Batuli! Halo?
Shemeji vipi?
Safi, kwema?
Kwema za kwako?
Safi.
Hivi shemeji, kwani mke wako unampenda kweli?
Kwa nini?
Yaani mke wako yupo huku majalalani anacheza kama yani anaokota mauchafu uchafu, anakula uchafu. Kwa nini usimfunge hata kamba?
Wapi wapi? Namtafuta yuko wapi?
Yupo huku mitaa machakani huku.
Machakani? Si hapo kwenye makorokoro hapo? Ah, basi popo anakuja hapa sasa hivi.
Fanya haraka hapo.
Ah, sawa. Shem.
Oh, amekimbilia huku chini.
Yuko wapi? Ah, shemeji amekimbia tena.
Yaani sasa hivi ametoka hapa anakimbilia hivi ndio.
Kaelekea huku. Hapa kuna njia panda si pale.
Pita hiyo hiyo.
Najua mimi sina hela.
Bro, vipi?
Ah, safi.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Uko sawa?
Uko sawa?
Ndio, ndio.
Bei zetu ni rahisi tu na nyasi bandia na guroba hapa na design nyingi za maua na maua mengine hapa. Karibu.
Ah. Asante mkubwa, na mimi nilikuwa sitaki maua bwana. Nilikuwa namuulizia huyu mtu bwana. Sisha kumuona. Namtafuta huyo.
Nani yako huyo?
Au ni mke wangu kakaangu amenipotea.
Ah, okay.
Nilikuwa naye kwenye maombi, bahati mbaya akawa amenipotea.
Sawa sawa. Sasa labda nikuelimishe kitu kimoja. Unajua sasa hivi dunia imeshaharibika. Siku hizi watu hawatafutani hivyo kienyeji yenyeji. Sasa hivi kuna mamlaka husika, kuna vyombo vya habari unaweza kwenda kumtangaza, kuna jeshi la polisi, wewe wanaweza kukusaidia. Kuna hivi vituo vya redio wanaweza pia kukusaidia. Kuna mortuary wanaweza kukusaidia kumtafuta. Usimtafute mtu kienyeji yenyeji sasa hivi. Mambo hayo ni ya kizamani kabisa blaza.
Sawa, samahani nimekuelewa. Lakini umemwona?
Ah, mimi siwezi kufuatilia kitu kama hiko. Mimi naweza kuhusu masuala ya maua. Mimi nafanya biashara ya maua. Sikuja hapa kwa ajili ya kutafuta watu au kuja kuuliziwa watu. Mimi biashara yangu ni maua tu.
Okay.
Kuna kingine nikusaidie?
Okay, asante bro. Shukrani.
Sawa sawa, poa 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 poa. Unajua nataka maua bwana. Pumbavu wewe. Mimi niulize kuhusu masuala ya maua. Wewe sasa mtu kapotea mtu mimi ananisaidia nini?
Shemeji, Batuli anaishi hapa.
Naam. Ah, okay.
Nadhani na yule baba unamuona mwenye videvu pale, yule ndo mwanaume ambaye anaishi naye.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hapa.
Aha.
Kwa hiyo nishakufikisha hapa, kazi kwako.
Ah, basi sawa. Sasa sikia. Wewe nisubiri kwenye gari.
Basi hamna shida.
Okay, sawa. Bro, nipe mke wangu.
Blaza, nisikilize kwa makini sawa. Unapofika sehemu ya watu au sehemu ya mji ambao sio kwako, sharti kwanza unatakiwa usalimie, alafu then mambo mengine yanafuata.
Ah, lakini bro, nakumbuka nilikwambia, ukaniambia kwamba hujawahi kumuona mke wangu, si unakumbuka? Lakini mke wangu naye wewe. Naomba mke wangu.
Nisikilize blaza, sawa? Nilishakwambia tangu awali.
Mkeo simjui na wala sitarajii kumjua, sawa? Na nilishakukanya.
Oh my darling. Wow.
Huyu ni nani?
Huyu ni Chenjeru huyu. Huyu ni Chenjeru.
Hapana mke wangu. Mimi ni mume wako naitwa Sopa. Na si unakumbuka kipindi kile kidogo kwa hauko sawa, kwa hiyo nikakutibia sana nikashindwa. Mara ya mwisho kuna bora nikupeleke kwenye ibada ili ukafanywe kidogo maombi. Bahati mbaya ndo ukanani ukakimbia, ndo nikapotea mpaka leo.
Hapana bro, mimi sikujui na wala sikufahamu.
Ni mimi hapa naitwa Sopa Sopinyo mimi. Mkali mwenyewe.
Kaka, nimeshakwambia sikujui. Mume wangu twende.
Ah, Batuli, hata ile shati pia ulikumbuke Batuli.
Sikiliza kijana, kamalizie dawa. Hujapona.
Batuli. Mimi Sopa Batuli, Sopa mimi, Sopa.
Allah! Allah! Allah!